Wacheni chuki, wacheni ubaguzi, wacheni matusi. Hawa Wakenya wanataka kujua sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani, ajenda yenu ni gani. Lakini wale majamaa wamesema hawana sera, ati shida yao ni William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie my friends, William Ruto ni jina ya mtu, sio sera, sio nini. Ama namna gani watu wa Voi? Wale majamaa hawana track record, hawana vision, hawana mpango, hawana sera. Kumbe mnajua ati wale jamaa sera hawana, mpango, ajenda, maono na sera, hata akili. Salala ala. Kumbe mnawajua wale jamaa, ati maono, ati mpango, ati sera, ati ajenda, hata akili. Wale ni watu wa kushindana na mimi kweli mkipima? Hao watu jameni, jameni, watu wa hapa Taita Taveta, ndugu zangu watu wa Voi, mimi nawaomba kwa unyenyekevu. Biblia inatufundisha umoja ni nini? Umoja ni nini? Ndio niliamua ya kwamba tunatengeneza serikali ya broad based, ile ya kuunganisha Wakenya wote. Tulikuwa mirengo tofauti tofauti, lakini kwa mapenzi ya Mungu na kwa makusudi ambayo tuko nayo, kwa sababu ya kutaka kuwaweka Wakenya wote pamoja, tukatengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuwaunganishe Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Wangapi wanasema tuungane jameni? Taita Taveta tuungane. Tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema kwa wale majamaa? Kuna mtu hapo ako na track record yoyote ya kufanya kazi yoyote pale? Kwa hiyo majamaa, kuna mtu ako na track record ya kufanya kazi mahali popote? Hapa hawajachangia kanisa, hawajajenga shule, hawajui hospitali, hawajui soko, hawajui stadium, hawajui stima. Yao ni fitina, yao ni ukabila, yao ni chuki, kuitana majina na mambo ya sarakasi. Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema na hawa wa Kenya. Ama mnasemaje watu wa Taita Taveta County? Ama mnasemaje? Si nyinyi ndio mtapanga? Wale majamaa nimejaribu kuwauliza nyinyi, wacheni ukabila, wacheni chuki.
Wananchi wa Voi, mko tayari kumpokea Mheshimiwa Rais? Ndiyo huyo Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto ni tayari kabisa ili kuweza kuzungumza nasi. Wapi shangwe na vigelegele?
Haya, wangwana wa Voi hoye! Voi hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo bwana? Ni leo ama si leo? Basi mimi nimefika hii mtaa na nimekuja hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya... Mnanielewa? Mimi nilikuwa hapa. Hawa watu wa tarumbeta, ngojeni na tarumbeta. Sasa aya, wewe tarumbeta ngojea. Sasa nyinyi watu wa Voi, Tulikuwa tunasoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa ndio twende mbinguni. Sasa hii tarumbeta kwani tunaenda mbinguni leo? Ninyi ngojeni, ngojeni nyinyi watu wa tarumbeta. Basi mimi nimefika hapa leo, ndugu zangu watu wa Voi, na nimefika hapa Taita Taveta County siku ya leo kwa sababu ya mambo yenu ya maendeleo. Sikizeni, si tulikuja hapa kwa mkutano hapa kwa stadium, si kuna mambo tulikubaliana? Ni kweli ama si kweli? Na Waswahili si wanasema ati ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Sasa sikizeni, hapa hapa katika huu uwanja tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukiunda mambo na kupanga mambo ya barabara za Kenya, lazima tupange mambo ya barabara ya Taita Taveta County. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka munisikize kwa makini. Wewe tarumbeta, ngojea. Nataka munisikize kwa makini, kwa sababu lazima ile mambo tumekubaliana tuyatimize, kwa sababu siasa ya zamani ya kusema mambo ambayo mtu hana mpango ya kuyatimiza, hiyo siasa imepitwa na wakati. Ni kweli ama si kweli? Leo nimefika Taita Taveta County kwa sababu muliniambia mambo manne ya muhimu. Kwanza muliniambia nipange mambo yenu ya barabara. Leo nimekuja kufanya inspection ya ile barabara nilikubaliana na nyinyi. Barabara ya Mto Mwagodi ilikuwa imekwama kwa siku mingi. Leo nimekuja hapa, hiyo barabara imefika kwa Msao. Hiyo barabara itaenda mbali, iende Dawida, iende mpaka ifike Wundanyi, iende Bura. Sikizeni watu wa Taita Taveta. Hiyo barabara kilomita 55, nimesema muliuliza serikali ya Jomo, mkauliza ya Moi, mkauliza ya Kibaki na Uhuru. Ile serikali itamaliza hiyo barabara ndani ya mwaka mmoja. Ni hii serikali mimi naendesha. By next year April, barabara ya kutoka Mto Mwagodi mpaka Bura itakuwa imekamilika. Nyinyi mnanielewa bwana? Kuna barabara ingine muliuliza ya kutoka kule Loitoktok kwenda Njukini mpaka ifike Taveta. Ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara mliuliza serikali zote, lakini nasimama hapa kuwaambia hiyo barabara kilomita 67, tayari kilomita 20 nimeweka lami. Hiyo ingine imebaki 47, itakamilika by February next year. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Muliniambia nitengeneze barabara ya kutoka pale Taveta mpaka Eldoro. Hiyo barabara mkiuliza mjumbe wetu hapa Bwana Bwire, hiyo barabara imekamilika. Nyinyi mnanielewa? Vile vile tulikubaliana na nyinyi nitengeneze barabara ya kutoka Ses iende Rekeke iende mpaka Jipe. Saa hizi hiyo barabara 50% imekamilika. Na mimi nataka niwaambie hiyo dunia tutabadilisha hii Taita Taveta County kwa miradi na mipango ya maendeleo. Voi hoye! Voi hoye! Hapa hapa Voi, huyu mheshimiwa governor huyu wa kujaa aliniambia, na huyu mama county na mbunge wenu Bwana Chome waliniambia kuna barabara ingine ya kutoka mahali inaitwa Kasarani hapa iende ipande iende Sagala, ipitie Gambi hapo, ipitie Kanyanga pale. Kwani nyinyi hamjui? Kwani nyinyi hamjui hiyo barabara? Kama nyinyi mnasoma gazeti, jana tulitangaza kandarasi ya kujenga hiyo barabara. Mimi nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo barabara ambayo mumeuliza kwa miaka yote kama watu wa Taita Taveta County. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Vile vile Mimi nilienda Maungu, sawa sawa. Watu wa Maungu wakaniambia wanataka hiyo barabara ya kutoka Maungu kwenda Kasigau ijengwe na iwekwe barabara ya lami. Ni kweli ama si kweli? Hawa wabunge wenu walikuja kwangu tukakubaliana na wao. Gavana alifika, huyu mama county. Jana vile vile nimewatafutia pesa bilioni 1.5 ya kutengeneza hiyo barabara ya kutoka Maungu kwenda mpaka Kasigau. Voi hoye! Voi hoye!